Us work together, kwa sababu if Nairobi improves it will be for everybody. Na hata sasa tukiwa hapa nimemwambia hii barabara hii nimeona vile ilivyo, lazima atengenezee wananchi wa area hii hizi barabara ambazo ziko hapa. Na hiyo ndio tunataka, ndio maisha ya watu ibadilike. Ya pili, juzi tulikuwa kule Kisii na Kisumu, na wakati tulikuwa Kisii, ka nchi ambayo wananchi watakuwa kitu kimoja. Wenzangu, wacha niwaambie, kwa sababu hakuna mtu mwingine isipokuwa mtu wa Nairobi ambaye anaweza kujua shida ya vita ya kisiasa. Kweli ama sio kweli? Nataka niwaulize wenzangu, kutoka wakati tulisema tuko na handshake na ndugu Raila Odinga, kumekuwa si amani iliingia dunia hii na kila mtu akakaa kwa amani. Nasema uongo nikisema hivyo Nairobi? Nasema uongo nikisema hivyo? Si ni kweli? Si ni kweli? Si nyinyi wenyewe ndio mnajua vile watu walikuwa wanaangaliana, wewe kabila gani, wewe uko wapi, wewe namna gani? Lakini sasa tuangaliane hapa sasa jameni, tuko kitu kimoja. Hakuna mtu kama mtu ya Nairobi ambaye anaweza kujua shida ya ugomvi wa siasa, haswa ugomvi ambao unaelekea kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Si ni hivyo? Si tunataka kuishi kwa amani. Sasa jameni, kama tumekaa na tumekubaliana ya kwamba tukitenda mambo haya ambaye tumesema yako, Wakenya hawatagombana tena. Tukisema tukifanya mambo haya tutahakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali ambaye ni kodi yenu ambaye inasanywa, na kila Mkenya atakuwa na haki yake, sio kugojea rais atasema nini. Wewe unasoma katiba unajua haki yako ni nini, sio rais kuja kusema wewe nitakupa hii, wewe nitakupa hii, wewe nitakupa ile. Katiba ndio inasema haki yako ni gani na unaielewa. Tunaelewana? Tunaelewana? Tukisema ya kwamba vijana wetu ambao wameenda na wamepata mtu ameanza biashara kidogo kama hawa sasa ambao tulikuwa tunaongea na wao, na tunasema kijana akianzisha biashara yake tumsaidie na tuseme huyo kijana hatalipa kodi miaka 7 mpaka hiyo kazi yake ikomaa. Shida iko wapi jameni? Kunaye shida? Tukisema mtoto wa university asije kuitishwa pesa ya HELB mpaka apate kazi, jameni, kuna shida hapo jameni? Tukija tuseme kama tunapigana kwa sababu wengine wanaona wamewachwa nje ya serikali, tuunde serikali ambao kila jamii ya Kenya itajiona ndani ya serikali. Kuna shida jameni? Kunaye?